Mandala, najua mna maumivu sana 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 sana, hususan ni ile kauli ya Ally Kamwe ameposti kitu baada ya mchezo na matokeo yameenda kutokea.
Niambie.
Nini hasa wana Simba ambacho mmekigundua mpaka sasa?
Kwanza mimi sina wasiwasi kuhusu Ally Kamwe, sio na jasusi. Kwanza ni uongo. Ally Kamwe ana jasusi. Ila Ally Kamwe anaenda kutokana na mwenendo wa Simba jinsi unavyoonyesha. Yaani ujue timu ilikuwa inafanya vibaya inakuwa na mwendelezo mbaya, unajua kabisa kitu gani kinatokea. Kwa hiyo tayari washajua kwamba Simba sasa hivi ina confidence ipo chini zaidi, umeelewa? Alafu ukijumlisha na matatizo ndani ya Simba, unaona kabisa kitu gani kinaenda kutokea. Kwa wana haki kusema kwamba ana jasusi ana nini, lakini mimi siamini wala sio siamini, hakuna cha jasusi. Ila Ally Kamwe anaendana kutokana na timu yetu jinsi ilivyo. Timu haina maelewano, uongozi hauna maelewano, timu inacheza kama unavyoona vile, tunapoteza ndani ya mwezi mmoja tunafungwa mechi tatu. Kwa nini mtu sitabiri? Kwa nini mtu sije kinachotokea? Umeona bwana? Kwa hiyo mimi kuhusu Ally Kamwe, kuhusu kusema sio jasusi sijui nini, uongo. Hamna cha jasusi. Timu yetu wenyewe tunafeli wenyewe na mchawi wa Simba yupo ndani ya Simba.
Moja ya swali ambao watu wanajiuliza na mashabiki wanajiuliza upande wa pili pia hawaelewi. Nyinyi mnamtaka nani atoke? Maana jana mmepoteza, mnamtaka Matola atoke na Mangungu atoke. Wana Simba kama hamjakaa sawa kuamua nani wa kutoka pale.
Sisi ni mashabiki kwanza, tumeumizwa. Tumepoteza ubingwa misimu minne, tumekutana na fedhea au dhambi kubwa, kufungwa na Yanga mara 6 na kuhesabia vitu hivyo. Msimu huu unaona wazi kabisa tunafeli, tushafungwa mechi 3 mpaka sasa tumefungwa mechi 3. Klabu bingwa mechi 2, ligi kuu mechi 1. Tayari mapema saizi asubuhi. Maana asubuhi ujue. Simba msimu uliopita hatukufungwa mechi mapema kiasi hiki, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tayari mashabiki wa Simba chochote kitachotokea wana haki ya kumlaumu mtu yoyote ambao yani tunahisi anastahili kulaumiwa kwa wakati huo. Usishangae shabiki akilaumu mchezaji, usishangae shabiki akilaumu kiongozi, usishangae mshabiki akilaumu hata akimlaumu Ahmed Ally, usishangae. Kwa sasa hivi tulipofikia, mashabiki wa Simba tuna maumivu, hatueleweki tunataka nini, mpaka sasa hivi tuna mioyo migumu, wengine wameumia. Kwa hiyo usishangae shabiki kumlaumu amlaumu nani. Lakini ingekuwa timu inafanya vizuri, alafu imetokea imepoteza mchezo mmoja, hata ungesema mchezo mpira makosa. Lakini kwa hivi Simba huwezi kusema mchezo mpira makosa. Mwenendo wetu sio mzuri, hususan katika uongozi huu, na ndio maana wanaonyoshia vidole uongozi wa Simba. Hawanyoshia vidole uongozi wa Simba kwa bahati mbaya, wananyoshia vidole uongozi wa Simba kwa maana kubwa.
Wanamaanisha nini wana Simba?
Leo ukiniambia ni walaumu wachezaji wanacheza chini ya kiwango, mimi nitakushangaa. Na hii salamu niwapelekea influencer. Sisi hapa tupo ambaye tunajiita au tunaitwa mashabiki wenye ushawishi. Sisi ndani ya influencer hawa hawa kuna baadhi wanaficha maovu ya klabu, kuna baadhi wanaficha maovu au ukweli kwa nini klabu inafanya vibaya. Ukweli watu wanaoficha wapo.
Ina maana kuna baadhi ya mashabiki ama influencer wanaojua ukweli wa Simba kufanya vibaya.
Hamna mtu asiyejua ukweli mpaka sasa hivi.
Nini hasa?
Hata wewe mwandishi unajua ukweli wa Simba kufanya vibaya ni nini.
Nini hasa Mandala?
Hakuna, nisikilize, hakuna mtu asiyejua ukweli kwa nini Simba inafanya vibaya. Narudia kwa kauli kubwa tena, naanduke zile herufi kubwa zile. Hakuna, narudia, hakuna mtu asiyejua shida ya Simba. Ukimwona mtu anajizima data, kuna chochote kitu anakipata kuhusu Simba. Ukweli wa Simba kwamba shida ya Simba ni uongozi. Basi finish. No doubt, hey, listen to me. Yaani uongozi, narudia. Yaani nisikilize kwa makini. Hakuna mtu asiyejua shida ya Simba. Ukimuona mtu anapinda pinda mara sio wachezaji, mara sijui kafanya nini, sijui kaenda wapi, sijui kaenda wapi. Uongo. Shida uongozi direct. Yaani tunafanya hivi direct. Direct uongozi.
Mandala, mimi nataka kubishana na wewe kidogo, hususan ni swala la uongozi. Mbona juzi mmetoka kushinda na Mbeya City, lakini hatujasikia fununu yoyote kuhusiana na swala la viongozi. Leo ama jana mmetoka kufungwa, leo mnakuja mnalia tena na viongozi. Nini hasa watu wa Simba?
Wewe ushawahi kuona kwenye harusi watu wanalia? Wanafurahi.
Ushakuona kwenye msiba watu wanafurahi?
Wanalia.
Wanalia. Umesema tumeshinda, wataka tualie.
Zile
Jana tumefungwa msiba, wataka tuacheke. Yaani unauliza sasa tulikuwa uelewe kwamba juzi tumeshinda, wataka tutulie. Tunafurahi timu imeshinda. Jana tumefungwa, unataka tucheke? Lazima, kwa sababu kuna matokeo tofauti tofauti. Ikitokea timu imeshinda, tuache tuburudike, timu yetu imeshinda. Tumekuja kutafuta furaha. Timu imefungwa, tuache tuongee. Timu imefungwa, kwani tunyamaze?
Mandala, jana huenda mmefungwa kutokana na ubora wa Ibenge, kutokana na kile ambacho anacho.
Wewe sikiliza mwandishi, sikiliza. Acha kupindisha. Shida ya Simba ni uongozi. Hamna cha Ibenge, hamna si cha nani, hamna na si Ibenge tumemfunga michezo minne akiwa AS Vita, tumemfunga michezo mingapi? Mitatu. Ibenge hakuna timu anayogopa kama Simba. Kama hujui, tafuta nukuu za Ibenge, alisema katika timu pekee anayogopa Tanzania Simba, yule Ibenge. Ni wewe sikiliza. Sikiliza. Hapa tusitafuta sijui nani, sijui nani, sijui uongo. Sikiliza Magori wewe, si unasikizaga? Nyinyi waandishi, si mnafuatilia? Magori ni nani? Nani ya Simba?
Kiongozi wa Simba.
Mwenyekiti ni nini? Upande nini? Wewe sikilizeni, Magori alizungumza. Alienda clown, hajaongelea chumbani, kaongelea kwenye media kubwa. Akasema ndani ya uongozi wa Simba kuna baadhi ya viongozi timu ikifunga wanafanya nini? Wanafurahi. Mimi ndio nimeambiwa, kiongozi ndo kaniambia, sijajibunia. Nimeambiwa na kiongozi. Kiongozi katuambiaje? Simba yenu ikifungwa kuna baadhi ya viongozi wanafanya wanafurahi. Inamaanisha jana kufungwa sisi kuna viongozi wamefanya nini? Wamefurahi. Sasa kama kiongozi anafurahi, ikifungwa afu ya kiongozi anashinda kumwambia Mpanzu paisha juu ili afurahi. Nakuuliza wewe mwandishi, kama kiongozi timu ikifungwa kumbe anafurahi, kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti Magori, kwa mujibu, sio kwangu mimi, kwa maelezo ya mwenyekiti Magori kwamba kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa wanafanya nini? Wanafurahi. Kama viongozi wanafurahi timu ikifungwa, jana tumefungwa na yeye ni kiongozi, ana kauli, anashindwa kumwambia mchezaji kufika kwenye goli paisha juu, anashindwa.
Inawezekana pia.
Sasa nini? Tumlaumu nani sisi kama sio viongozi? Wala sisi tumlaumu nani? Kumbe viongozi timu ikifungwa anafurahi, sisi tukamlaumu nani? Kwa nini ukataka kulaumiwa? Kabla hujagombea uwe mwenyekiti wa Simba, au nikufundisheni sifa ya uongozi, kuna kusifiwa na kukosolewa. Yaani ndio sifa ya uongozi. Ili ukamilike uwe kiongozi, lazima ukubali kukosolewa na kusifiwa. Unasifiwa unapofanya vizuri, unakosolewa unapofanya vibaya. Toka uongozi wa Simba uingie madarakani umechukua ubingwa. Nauliza, Simba amechukua ubingwa?
Hapana.
Tusifie nini sisi? Anaambia tusifie, tuambie wewe Simba sisi tuwasifie nini viongozi? Tuambie. Nafasi ya pili. Nisikilize, nakuuliza swali.
Mmecheza pia
Wewe hebu ngoja. Klabu, timu, narudia tena. Timu mafanikio yake ni kuchukua ubingwa, sio kutengeneza bilioni 29. Narudia. Kuna Simba ya chapati tumechukua ubingwa. Bilioni 29 mimi sifaidiki nayo, mimi silipwi mshahara na timu. Bilioni 29 mimi sifaidiki nayo. Shabiki nafaidika kwa timu ikichukua nini? Ubingwa. Nimekuuliza swali, uongozi tuusifie kwa kigezo gani? Tumechukua nini sisi?
Wamefika finali Cup.
Ya nini? Halafu fainali ya kafu, mafanikio.
Mafanikio.
Hatua.
Si hamjawahi kufika.
No, tofautisha mafanikio na hatua. Hiyo ni hatua, sio mafanikio kijana. Wao wapi wewe? Yaani unashinda kutofautisha mafanikio na hatua. Kucheza fainali ni hatua kubwa, sio mafanikio. Mafanikio tulikuwa uchukua ubingwa, ndio mafanikio ya klabu. Unyanyue kwapa ndio mafanikio. Ila Simba tumepiga hatua, tumecheza nini? Fainali. Hawezi kwenda kusema usimame sehemu eti Simba tumefanikiwa, tumecheza fainali. Sio mafanikio.
Sasa Mandala, sisi tunataka kujua kwako wewe, unataka Matola atoke ama unataka Mangungu atoke?
Nachotaka Ahmed Ally asongee chochote kwanza. Si nataka nijue mnachotaka mimi nini?
Na hajaongea mpaka sasa.
Ahmed Ally anyamaze hivyo hivyo, kwa sababu viongozi timu ikiharibu wanamtupia mzigo Ahmed Ally aje atushawishi sisi. Hatutaki. Ahmed Ally anyamaze hivyo hivyo kimya. Tunataka kiongozi wa Simba aende kwenye TV ya Simba haja atueleze sisi mashabiki na wanachama shida klabu yetu ni nini.
Ni nani ambaye mnamtaka?
Mwenyekiti wa Simba sio ni nani?
Chairman, tunamtaka chairman. Kwa sababu nisikilize. Kwa sababu hata nchi ikiwa na sehemu mbaya, rais ndiye anakuja kutoa mwongozo wa nini? Wa nchi. Timu yetu imefikia sehemu mbaya. Tunataka mwenyekiti Murtaza Mangungu aje atuambie mashabiki na wanachama wa Simba shida klabu yetu ni nini. Aje atuambie, sio Ahmed Ally. Ahmed Ally sio mwenyekiti. Mnielewe, Ahmed Ally sio nini? Tunataka kauli ya mwenyekiti aje atuambie shida klabu yenu 1 2 3 4 5 6. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hii ndio sababu mashabiki hawaeleweki. Kwa sababu hakuna mwongozo wa klabu inayokuja kutoa statement ya kufanya vibaya. Klabu ije itoe statement kwamba timu yetu inafanya vibaya kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Timu inafunga, kiongozi anakimbia. Umuoni. Wanamtuma Ahmed Ally kaongea, Ahmed Ally anakuja, oh, sijui tutashinda kule, sisi tutashinda kule. Hatutaki. Mwenyekiti uje utuambie shida timu yetu ni nini.
Ungekutana ama unapata nafasi ya kukutana na Mangungu, unamwambia nini?
Mimi nikutane naye nini? Kwani sanaona hizi?
Ungependa umwambie nini?
Tayari nishamwambia achukue mic Simba TV. Tobias amuoji Mangungu atuambie wana Simba shida ya Simba ni nini? Mwenyekiti tunamtaka si atuambie. Hatutaki si Ahmed Ally aje atuambie. Atakuja Ahmed Ally ataanza tena, oh, tunaenda kushinda si wapi? Tutafuzu. Hatutaki. Tunataka mwenyekiti aje atupe mwongozo wa klabu yetu. Klabu yetu inaangamia, shida ni nini? Wana lengo gani na klabu yetu sisi?
Upande wa pili umewasikia wanavyosema, lakini wanasema sasa hivi mmeacha kugawa utamu nje, mnagawa utamu ndani.
Wanasemaje? Mimi siwezi kuongea maneno ya vijola vijola, washakaa wamegana kama maneno ya vijola vijola. Mimi naongea na viongozi wa Simba kwa sababu kama wajui labda viongozi wa Simba. Kwanza hamna shabiki mwenye imani na uongozi. Kitu kwanza akijue kichwani mwao. Na wao ndio wamesababisha mpaka mashabiki wasiwe na imani nao. Iko kitu akijue. Tunataka waje watueleze kuhusu klabu yetu, mwenendo wa klabu yetu. Shida ni nini? Kama hawawezi kuja mbele, kujiuzuru sio dhambi. Kujiuzuru ni kupisha maendeleo. Kama hawawezi. Kujiuzuru sio dhambi, ni kupisha maendeleo kama hawawezi. Hamna mtu anaofurahia. Hakuna mwana Simba anaofurahi. Na hakuna mwana Simba anaunga mkono uongozi huu. Huo ukweli usiofichika. Hakuna. Ukimwona mtu anaunga mkono uongozi huu, chawa anatumika. Na ndio watu wengine sasa hivi waongee kwenye media, amekimbia. Ataongea nini? Anapewa posho. Atakuja kumsema kiongozi.
Mnaumia ni nyinyi sasa.
Mimi washakuona siku moja namkimbilia kiongozi.
Tunakwambia mnaumia ni nyinyi.
Wao ushawahi kuona mimi namkimbilia kiongozi? Na ndio mimi muda wote kiongozi akikosea namwambia nipo free. Ndio maisha tunaoishi hivyo. Ukiishi maisha ya utumwa huwezi kuongea ukweli.
Ina maana
Umeona kina Jibi, nisikilize. Mwana Simba ukweli sasa hivi anaongea ukweli. Umemwona Jibi sasa hivi?
Ina maana yule, ina maana ni chawa.
Umemwona Jibi anachokiongea sasa hivi? Kanyooka, anaumia. Umemwona Kemzwana anachokiongea sasa hivi? Anaumia.
Kaachana na uchawa sasa.
Asiseme ameachana na uchawa. Mwana Simba yote sasa hivi anaongea ukweli. Ukimwona mwana Simba bado anabeba zigo ati oh, wachezaji wabovu, sini na nini, muongo. Kuna kitu kipo nyuma pazia.
Bwana, shukrani.
Nashukuru.